Miongoni mwa mambo pia ambayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Kiomoni Kibamba ni pamoja na pingamizi.
Kiomoni Kibamba.
Pingamizi sasa hili nashindwa kuliweka vizuri, ni pingamizi la Mtine au ni pingamizi la Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu barua imesainiwa na Mtine, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi anasema ile barua kutokana na kanuni za FIFA ilitakiwa isainiwe na rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi. Hili limekaaje? Hebu tuweke wazi bwana.
Ile barua itakiwa isainiwe na rais wa klabu kwa sababu ndio anayewakilisha klabu. Na kumbuka vilabu vyote vya Tanzania bara ni wanachama wa TFF kwa mujibu wa kanuni za mwongozo wa TFF. Kwa hiyo Yanga ni mwanachama wa TFF, Simba, Ken Gold, wote wanachama wa TFF.
Vilabu
Sasa inaposainiwa na rais wa klabu, manake imekasimisha wanachama kwamba sisi Yanga ndio tumesaini. Lakini pia akishasainiwa kwenye kikao, mleta pingamizi ndio atakiwa awepo, sio wawakilishwe. Yanga Afrika alileta pingamizi mwingine, alikwenda kwenye kesi kusikiza mwingine.
ameenda kusikiliza mwingine
Hawafuzu, hawawezi kufanikiwa qualify. Ndio maana rufaa yao imetupiliwa kwa sababu haina nini?
mbali.
Mashiko. Vizuri. Ndio utaratibu. Tuishi kwa utaratibu jamani. Unaelewa vizuri? Tuishi kwa utaratibu. Ukizingatia utaratibu utamkwaza mtu kaka. Unaelewa? Ni utaratibu uliopo na wewe kama advocate msomi, wakili msomi Kiomoni Kibamba amelitambua hilo akaweza ku disqualify. Kwa mpaka sasa hivi so far mwenye kukizi vigezo na masharti vya kuwa mgombea wa nafasi mwezi wa 8 tarehe 16 pale jijini Tanga ni rais wa TFF Wallace John Karia, na mimi nasema mitano tena.
Karia.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kipo. Yes. Kwa hiyo wagombea wote hawana sifa, wakafanya shughuli zingine ambazo walikuwa wanazifanya hapo nyuma. Na kuna kazi nyingi za kufanya. Unaelewa? Sio lazima kila mmoja awe rais. Kaka? Sio lazima kila mmoja awe rais. Na tujiulize, mbona wagombea wote waliokwenda kuchukua fomu ni wanachama wa Yanga? Kuna siri gani? Kaka, kuna ajenda gani nyuma pazia?
Kuna ajenda gani?
Kama nikusomee tu waone wanachama wa Yanga.
Hebu soma tuone.
Tena wenye kadi, unaona vizuri? Kwa sababu sisi tunajiuliza Yanga kuna ajenda gani pale?
Kuna ajenda gani?
Kuna biashara gani inakwenda kufanyika pale TFF? Mbona wagombea wote ni Yanga? Kaka.
Wanataka kupindua nini?
Kaka, tujiulize kaka. Unajua uchaguzi una mambo mengi. Yaani wagombea wote ni Yanga kaka. Unaona vizuri? Sasa kama wagombea wote ni Yanga kaka, tunawezaje kulizungumzia hilo kaka? Mbona nyinyi waandishi hamuulizi watu? Kwa mfano, nafasi ya ugombea wa rais wa kwanza ni Ali Mayai Tembele.
Urais.
Huyu ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Tembele.
Hai, amecheza Yanga, ni mshabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga, amecheza Yanga kwa mafanikio makubwa Yanga na national team. Unanielewa?
Ana kadi?
Ni mwanachama hai kaka. Unaelewa vizuri? Kuna database za wanachama wa Yanga naye pia yumo, unaelewa?
Nagombea urais.
Lakini pia amegombea urais. Lakini pia Mbete Mshindo Msolla. Unaelewa vizuri? Mwanachama wa Yanga kaka.
Kwa wote wanaingia kwenye ule mfumo.
Na ashaye kuwa kiongozi wa Yanga bwana. Sasa unakuaje kaka? Aya, mwingine Mustafa Salum Himba. Huyu alikuwa kwenye kamati tendaji ya Yanga Afrika kaka. Mwanachama Yanga huyu. Kuna siri gani TFF pale? Unaelewa vizuri? Lakini pia tuzungumze huyu Ali Thabiti Mbigo.
Hao wote.
Wanachama wa Yanga kaka.
Yaani ni mule mule.
Yaani watu wote hao wanakwenda kuchukua kugombea fomu kupiga Karia ni watu wa Yanga.
Cha ajabu zaidi sasa wameshindwa kukidhi vigezo vya klabu.
Yes, kwa hiyo kamsingi wajipange mitano inayokuja waje, wanaweza kufikiriwa tena wakikizi vigezo. Unaelewa? Kwa mfano mimi mwaka huu nilikuwa tamani nikagombee ubunge.
Bunge. Imekuwaje sasa?
Lakini nimejikaa nikajitathmini nikaona bado kuna vitu sijavifikia.
Kuna vigezo bado haujafikia.
Sijavifikia. Miaka hii mitano Mungu akinipa uhai, kibali anatoa ala cha pumzi. Mimi na wewe hatujui. Leo mwenzetu Diogo Jota amefariki akiwa miaka 20 na ngapi?
28.
Unaelewa vizuri? Alikuwa anakwenda kujiunga na timu yake kuelekea pre-season, akapata ajali mbaya.
Yes.
Kwa hiyo huwezi jua, unaweza kuachana hapa na mimi ukasikia Dr. Moka saa 12 kafariki, unashangaa, sisi kwa naye afanya naye mazungumzo. Kwa sababu uhai huu mwenye kibali nacho ni huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imekuwaje? Ni Mungu tu ndo anayejua. Mmoja.
Kwa hiyo nikasema Mwenyezi Mungu kanuia, Mwenyezi Mungu ukinipa kibali cha miaka 5 inayokuja nikawepo hai, basi nitachukua na fomu ya jimbo kwa sababu najihisi nitakuwa nimekizi vile vigezo ambavyo vinahitajika.
Jimbo gani hilo?
Siwezi kulitaja hai, kulitaja kwa sababu nikilitaja ni hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa.
Lakini nikilitaja nitaanza kutengeneza fitina, unaona vizuri.
Basi ibaki tu kwa hapa hapa.
Kwa hiyo naliacha hivyo. Kwa hiyo hata wao hawatoshi, wakajitathmini, wakaongeza CV zikitosha waje msimu ujao.
Lakini dokta, unajua
2030 ndio waje kugombea kupigana na Karia tena. Na 2030 ikiwa inatufaa tunaweza tukatangua kanuni, Karia akaendelea kuongoza.
Lakini dokta, unajua bwana, unapozungumzia urais wa TFF ni uongozi mkubwa sana. Hawa watu mpaka imefika stage wamekosa vigezo. Ni kwamba hawatambui, hawakutambua, au changamoto ni nini mpaka wao kukosa vigezo vya kufeli kwenye usaili wa awamu ya kwanza kabisa? Changamoto ni nini?
Kwanza
Wengine ni manguli kabisa kwenye soka la Tanzania.
Vigezo viko vingi. Kwanza unatakiwa umehudumu kwenye ngazi ya mpira. Umehudumu kwenye ngazi, ulishawahi kuwa kiongozi wa mpira zaidi ya miaka 5. Hiyo ni sifa mojawapo ambao mtu kama Msindo Msora anaweza akawa nayo, amehudumu Young Africa pale na wengineo. Lakini pili, lazima upate endorsement 5.
Okay, 5.
Yani udhamini Nikawa unapokuwa unataka kuomba kuwa rais.
5 na kuendelea.
Kuna tokea udhaminiwe na wanachama wako 2000.
2000.
Sasa sisi kule kwenye chama kule CCM kwetu, hizo fomu ya rais hiyo huwa inapitishwa tu mikoani, watu wanajaza kwa sababu tayari sisi wanachama watu wa nchi nzima tumempa ridhaa Mheshimiwa Rais kuwa nani? Kuwa rais, kuwa mgombea.
Kuwa mgombea
Kwa hiyo na Tume ya Taifa kwa mwingine mgombeaji ambaye atatoka chama kingine atakiwa na sifa hiyo, aje na endorsement ya wanachama 1000, anatakiwa apite nchi nzima sasa kuomba ridhaa kwa wanachama.
Ndio.
Unanielewa? Kwa kama hiyo sifa huna huwezi maana yake nakurudisha unakubalika na watu wangapi?
Okay.
Unanielewa? Kwa kama kuna watu wengine hawajapata endorsement hata moja, japo walichukua unaelewa? Wale Karia alipata endorsement muda mrefu sana.
Kwamba anakubalika sana.
Vilabu vilimpitisha muda mrefu. Sisi wenyewe Simba tulimpitisha Karia. Kwa mazuri anafanya Karia utamkataje? Karia hatari kaka. Kwa mazuri anafanya Karia utamkataje? Ndani ya misimu mitatu, ndani ya miaka mitatu finali mbili za CAF Simba anacheza. Na ni Tanzania tunacheza hapa Tanzania. Jambo dogo.
Jambo kubwa sana.
Kaka hatari bwana, kila mwaka Simba kila mwaka timu ya taifa inaingia AFCON. Kaka, sio jambo dogo kaka. Karia heshimike kaka, heshimiwe. Kaka heshimiwe Karia. Unaona vizuri? Sijui nipata kichaa gani siku moja isha kumzungulia vibaka Karia. Si nilogoga na nani? Kuna mtu alinilogaga kaka. Ah kaka, Karia hatari. Kaka Karia heshimike. Kaka Karia hatari kaka.
Bwana dokta, inatosha upande huu wa masuala ya uchaguzi. Nadhani wengi tumepata somo kubwa sana kwa sababu vuguvugu bwana, vuguvugu la taarifa za kupotoshwa hapa katikati zilikuwa ziko nyingi sana. Ila leo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi nadhani ameweza kuliweka sawa, na sidhani kama kutakuwa kuna changamoto sasa hapo, labda walete vipengele watu wengine. Tuhamie kwenye klabu ya Simba.
Yes.
Je, kuna tetesi au kuna fununu za maingizo ya wachezaji ambao ni manguli hapa barani Afrika? Kwa upande wako wewe, unaona kuna mchezaji ambaye nyinyi mnamnyemelea, mnatamani aingie katika kikosi cha Simba Sports Club ili kuweza kuliendesha gurudumu la msimu mwingine?
Tetesi zipo, lakini hazitosaidia kama viongozi wataendelea kubaki madarakani.
Yaani bado uko pale pale.
Niko pale pale. Hata tumlete Mbappe. Hata tumlete Hatuwezi kuchukua ubingwa.
Mbappe.
Na hatuwezi kumfunga Yanga kama viongozi hawa wataendelea kubaki madarakani. Tetesi ni kweli zipo. Simba anaachana wachezaji zaidi ya 12 kwenye kikosi Wanatoka na wanaoingia na maana ni zaidi ya 12.
ambao wanatoka.
Na tayari majina ya watu ambao wanatoka tumeshajua. Mtu kama Che Malone, Fabrice Ngoma, Musa Pimpili Kamara, Augustine Okejepha, Valentin Nouma, Diba Mavambo ni watu ambao wanaondoka. Edwin Charles Barua, unamzungumzia mtu kama Omari Omari, unaelewa. Kwa hiyo lakini yote hayo yatafanyikiwa kama tutajisahihisha kuna engo ya uongozi. Huwezi kununua matairi mapya wakati injini mbovu.
Haiwezekani.
Gari haifiki Kigoma kaka. Kigoma hapa na Kigoma nyumbani kwetu Kibondo pale ni kilomita 1700. Yaani kiamua kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kibondo kwetu kilomita 1700 brother. Kwetu Kibondo hapo Kumeruro.
Sasa kama una matairi mapya, una injini ya kuungaunga kaka, utaishia Msamvu. Utaishia Msamvu, utakula zako mahindi pale na maembe ya Msamvu, utageuza Dar es Salaam. Kwa lazima tutengeneze injini. Injini ya timu ni uongozi bora. Tuwe na bodi imara, tuwe na mwenyekiti mzuri atakayepo madarakani kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Then tukisajili wachezaji wazuri, hapo ndipo ambao watatoa matunda makubwa.
Kwa hiyo hata hizo fununu, hizo tetesi za hazisaidii chochote.
hazisaidii Kama hatujazisahihisha. Wapi tumekosea, wapi tumejikwaa, na wale waliotufikisha hapa wakae nje ya mfumo.
Sawa sawa bwana Dokta, basi mimi nikushukuru, nadhani kwa leo tumalizie hapo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.